Mjumbe wa eneo hili Mheshimiwa Musa Sirma, mjumbe wa Mogotio Mheshimiwa Reuben Kiborek, mjumbe wa Soy Mheshimiwa David Kiplagat, viongozi wa hii shule wakiongozwa na chairperson pamoja na principal na walimu wote, wazazi na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. God is good all the time and that is his nature. Wow. Kwa majina ninaitwa Ambassador Professor Julius Bitok. Mimi ni PS wa Basic Education na nimekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa mjumbe wenyu Mheshimiwa Sirma pamoja na Board of Management wa hii shule. Nataka kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepata ili nikuje hapa Baringo mara nyingine ya pili. Nimekuwa hapa sio kitambo, tumekuwa Torongo kwa prize giving day ya hii constituency. Tena leo nimerudi hapa. Niliambia Mheshimiwa Sirma kwamba ningependa sana nikuje nianze kazi ya elimu katika hii Eldama Ravine, ndio akanipatia nikuje hapa siku ya leo. Unajua juzi Mheshimiwa Rais alinipatia nafasi, nilikuwa PS wa immigration about 2 months ago, akasema hapana, enda fanya kazi ya elimu. Nikamwambia Mheshimiwa Sirma, kazi yangu naanza Ravine kabla sijaenda Kenya nzima. So siku ya leo nimesema wacha nikuje nianze na 60 years of the establishment of Baringo High School. So pongezi sana Baringo High School. 60 years is not a short time. It is actually a long time. 60 years is a long time. And it's a blessed time to reflect, to review na kuangalia mmetoka wapi. Na nimesikia vizuri historia ya hii shule tangu hiyo time Excellency Mheshimiwa Rais Moi, kazi ambayo alifanya katika hii shule. Tunataka kushukuru Mungu kwa Mzee Moi kwa foundation ambaye aliweka kwa hii shule. Hata tukisherekea 60 years, nimefurahia sana kuona results ya Baringo kwamba watoto karibu wote wanaenda university. Pongezi sana Baringo High School. Na pongezi pia walimu pamoja na wazazi kwa kazi mzuri ambaye mnafanya. Nikiongelea mambo ya elimu kidogo, kwa sababu unaona saa imeenda na bado tuna fly. Serikali ya William Ruto imeweka maanani sana mambo ya elimu, ndiposa imeweka 700 billion katika budget ya mambo ya elimu. 700 billion of our budget goes to education. Why? Because the president, Mheshimiwa William Ruto, is very keen to ensure that every child, every learner gets quality education. And I'm here to as a testimony of education. I'm here to tell you boys, the future is bright when you focus on education. Your future is indeed bright. And I join mzee ambaye alikuwa second principal ama alisema alikuwa fifth principal. Nipatie hawa vijana baraka kwamba your future is bright if you focus on education. We believe that indeed. Na saa hii tunaongelea mambo ya CBE. Kuna mtu alinichallenge hapa, mbona umetoka CBC ukaenda CBE? Mnajua tulipoanza CBC about 8 years ago, tulikuwa tunaongea mambo ya curriculum. Tumekuja na curriculum mpaka saa hii tuko grade 9. Tukafanya juzi national conversation huko Nairobi na 1000 stakeholders. Tukasema imefika time ya kurebrand mambo ya CBC ikuwe CBE. Kwa nini tumesema ikuwe CBE? Ni kwa sababu sasa hatuongelei curriculum. Tunaongelea curriculum, tunaongelea assessment, tunaongelea Labs, tunaongelea classrooms, tunaongelea walimu, tunaongelea kila kitu, na kila kitu ndio inaitwa sasa competency based education system. Tumetoka mambo ya CBC peke yake, mambo ya curriculum peke yake. Tumesonga sasa tuko CBE. Na hii CBE is the best system in the world. It is the best system in the world. Si ati nimekosea, mimi ni profesa, mimi naelewa hii mambo ya elimu vizuri. Why? Kwa sababu inapatia wa vijana wetu nafasi wajionyeshe kwa talenta ambayo wako nayo. Inawapatia nafasi waweze kupractice the thing they know. Kama wanajua vitu ya sciences, wanaenda sciences. Kama wanajua sports, wanaenda sports. It is about talent. It's about what you are good in. Sio kulazimishwa kufanya vitu ambayo hupendi. Jambo la pili kwa elimu ni mambo ya transition. Mnavyojua tunaenda sasa kutransit grade 9, which is junior school, kwenda senior school. Serikali imeweka mikakati na tunaenda kutumia kitu inaitwa KEMIS kuhakikisha kwamba tuko na system ambayo itahakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye ako grade 9 ameweza kusonga aende grade 10 bila wasiwasi. We are going to use our new system called KEMIS to ensure that we have 100 transition from junior school to senior school. We are expecting 1.2 million children to transit from junior school to senior school. And everything is in place to ensure that all the children have places in senior school. Jambo la tatu ni jambo ya walimu. Serikali imeamua, na mnajua Mheshimiwa Ruto alikuwa amepromise kwamba ataandika walimu 116,000 in 5 years. Serikali imeamua kwamba mwaka huu this year we shall employ additional 24,000 teachers to get into the payroll of TSC. Now some of those teachers will come to this school, I want to promise you. Mnajua serikali sasa ime-employ 76,000 teachers. We have 24,000 to make it 100,000. This year, the government is going to ensure that we employ 24,000 teachers so that we have 100,000 by the end of this year. 100,000. And the remaining 16,000, it can be finished maybe sometime next year. So that the pledge in the Kenya Kwanza plan to ensure that we have 116,000 teachers is complete, so that our country will be able to move forward in terms of education. Nimesikia maneno ya infrastructure hapa imekwama kidogo. Rais Moi alijenga hii kijengo mzuri sana, si ndio? Na hii shule imepata kufanywa ikuwe national school. Na serikali imeamua kwamba kila national school lazima iwekwe pesa, si ndio? Si ndio serikali imesema? Si yule education umeshatangaza? Nataka kusema, nataka kwenda kushirikiana na mjumbe wenyu tuhakikishe kwamba tumemaliza hii complex ambayo inaenda round hivi. Sasa tunaenda kuweka shilingi 50 million tuanze kujenga hii complex. We are going to put 50 million. Because serikali ilisema kila county tunatengeneza 2 national schools, and Baringo High School is one of the schools that we are going to put money so that we are able to upgrade the infrastructure to the national standard. Nikimalizia wanafunzi, mambo bado, nikimalizia, si ni sawa? Unajua sasa serikali tuko nayo, si ni kweli? Nikimalizia nataka kusema kwamba tumekuja kusherehekea siku ya leo 60 years. Na katika kila sherehe lazima tusherehekee na kukula. Sasa bwana Kimosop, naona hao vijana wako watapita sana mwaka hii. Ama ni aje? Nimeona mean grade yao ni 8.6 ya mwaka uliopita ambayo tunasherehekea saa hii. Si mlikuwa na 8.3 ya mwaka ingine, mkakuja 8.6, mwaka kesho ni 9.2.
9 point something, sawa? Ili tuweze kupata hiyo 9.6. Nimeona wajumbe, Mheshimiwa Kiborek hapa ambaye tunamuitanga kingpin ya Tukurene Jotoko. Kingpin wa Jogi amesema anatoa 50,000. Mheshimiwa DK ambaye ni mjumbe wangu huko Soi ametoa 50,000. Sasa mimi sababu hii ni mgeni wa heshima na nataka tusherekee sawa sawa. Nitatoa dume ya shilingi 100,000, vijana washerekee 60 years in style. Sasa wazazi, natoa dume 100,000 ndio vijana washerekee, na natoa saa hii. So tarehe 1 iko principal, tarehe 1 mwezi wa 6 nataka vijana wakule dume ili wahakikishe kwamba washerekee 60 years ya ukweli. So Mheshimiwa Sirma, tafuta bun ya vijana. Na ili nimalize, tumesikia kwamba kuna vijana wako na shida ya fees. Sijui principal ni shilingi ngapi fees ya vijana ambao wako na shida? Hauna figa? Sasa tutatoaje pesa sasa hauna figa? Sasa wazazi angalia principal anasema hana figa, lakini ni ukweli hana figa. Sasa nataka tumalizie hivi. Sawa sawa. Sababu tuko na shida ya fees kwa vijana wengine, na nimeshafika hapa kama mgeni wa heshima. Sawa sawa. Na nataka viongozi pia wakuje wasindikishe mimi. Sawa sawa. Chairman wa alumni ametoa shilingi 100,100. Chairman umetoa elfu ngapi? Sijasikia Boinnet IG. Hiyo yako ni ngapi? Aya, PS wa Basic Education ndatoa shilingi 400,000 kusaidia hii kiti ya vijana ambaye wako na shida. Sasa 400,000 yangu plus 100,100 ya chairman yako Sirma, mkuje mlete hiyo pesa saa hii. Si ya kusema kesho alafu sasa mtasindikisha.
Wapi?